Watazamaji wa Channel 10, karibuni tena katika kipindi ukipendacho cha Mimi na Tanzania. Na siku ya leo tumeweza kutembelea katika taasisi ya mifupa. Wodi hii wanaita wodi ya watu wanaopata ajali au wodi ya mapikipiki, lakini ukweli ni kwamba ni taasisi ya kufanya shughuli kubwa za ukataji, upasuaji au utengenezaji wa viungo vya mwili hasa vinavyohusiana na mifupa, tukiongelea vichwa, mikono, miguu na hata nyonga. Na katika taasisi hii tuliweza kukutana na daktari bingwa wa magonjwa haya, wa matatizo kama haya, Dr. Billy Thompson Haonga, ambaye amekuwa katika hospitali hii kwa muda mrefu, na taasisi hii yenyewe ya MOI iko ndani ya hospitali ya Muhimbili. Na tunaambiwa taasisi hii imeshafanya kazi zake kwa takriban miaka 15 sasa kuanzia uanzishwaji wake. Lakini ni lipi hasa lililotuleta hapa? Ajali za pikipiki, wapenzi watazamaji, zimekuwa nyingi sana. Tunakuwa tukisikia kila siku malalamiko mengi yakiwaendea madereva wa magari, malalamiko mengi yakiwaendea watembea kwa miguu, huku waendesha pikipiki wenyewe wakikwepa ukweli wa mambo kwamba na wenyewe kuna wanachokikosa, kuanzia leseni. Leseni zao wengi wao hawana leseni zinazofaa, zinaitwa leseni kanjanja. Wengi wao hawavai helmet kama inavyotakiwa. Wengi wao tu wakiwa na haraka za kukusanya mishiko ya hapa na pale, wanasema trip, wanawaisha wateja bila kujali maisha yao. Tazama wamebeba mifuko au wamebeba mizigo ambayo haipumui, lakini wamebeba miili ambayo inapumua na inahitaji uhai. Dr. Haonga ana lipi la kutuambia basi pale ambapo anasema maisha ya Watanzania wenzetu mengi yanakatizwa kutokana na pikipiki, lakini wale wanaoponea katika tundu la sindano wengi wao ndo wanaishia katika taasisi hii ya MOI. Tumsikilize Dr. Haonga.
Barabarani utasikia watu wanasema Muhimbili au MOI kuna kitengo maalum cha watu wa pikipiki, na hili limeanza kutokea nafikiri mwaka mmoja miwili sasa, kwa sababu ya wimbi kubwa la pikipiki ambazo zimeingia sasa hivi, na hasa vijana kuanza kutumia pikipiki kama chombo cha usafiri cha kubeba abiria, na pia vijana kuanza kutumia pikipiki kama ni njia mojawapo ya ajira. Unajua kulikuwa kuna vijana wengi ambao hawana kazi, mtu anajifunza pikipiki siku mbili ama hajajifunza tu vizuri, amepata mahali kwa kwenda kukodi pikipiki, anachukua pikipiki anaendesha barabarani na anabeba abiria. Na shida kubwa pia ubebaji wa abiria wenyewe, namna wanavyobeba, wanabeba abiria watatu pikipiki moja. Sasa ukichukulia mwenye kubeba, huyo dereva mwenyewe wa pikipiki hajajifunza kuendesha pikipiki sawa sawa, na hawana vile vifaa vya kinga kama kuvaa kofia ile kichwani hawana, lakini pia amebeba abiria zaidi ya mmoja kwenye pikipiki moja. Kwa hiyo kumeanza kutokea ajali, aidha mwendesha pikipiki kaanguka, aliyekuwepo kwenye pikipiki kavunjika, ama dereva mwenyewe kavunjika, ama pikipiki imegongwa na gari, kwa sababu aidha mwenye gari hakutaka kumheshimu mwenye pikipiki, ama mwenye pikipiki hakuheshimu utumiaji wa barabara, basi amefikia mahali kagongwa na gari, ama inatokea kwamba pikipiki kwa pikipiki zimegongana, ama pikipiki imemgonga mtu. Sasa kwa ongezeko hilo la hivyo vyombo vya moto, kwa maana pikipiki zimeongeza kwa kiasi kikubwa sana wateja wetu hapa ambao kwa kiasi kikubwa wanakuja wamevunjika mifupa. Na sisi ambao wanatupa kazi kubwa sana ni wale ambao wanakuja wamevunjika mifupa paja, kwa sababu huyo ni mtu ambaye anatakiwa kulala hospitali ama kufanya operation, vinginevyo hawezi kutembea. Lakini yule aliyevunjika mfupa mwingine wa chini hapo unaitwa tibia, unaweza kumfunga POP kama mfupa kutoka nje akaenda nyumbani siku hiyo hiyo. Lakini wapo pia wale ambao wanapata mifupa inavunjika inatoka nje, ni mtu ambaye unatakiwa umpeleke kwenye chumba cha upasuaji, umfanyie upasuaji, umrudishe wodini. Kwa maana hata ukipita kwenye wodi zetu kule utakuta kidogo si wodi ya kawaida kama wodi ambayo unaijua kwamba ukiingia utakuta wagonjwa wamelala kwenye kitanda. Ni wodi ambazo tuna watu wamelala vitandani, kuna watu wamelala chini, lakini kuna watu wamelala nje ya wodi. Yaani kwa sababu tu ya wingi wa wagonjwa ambao tunawapata kwa sasa hivi kutokana na hivyo vyombo vya moto ambavyo vimeongezeka barabarani. Tunapata wagonjwa wachache sana ambao wana majeraha ya kichwa, lakini wengi wanaokuja kwetu wazima ambao wanahitaji matibabu ni wale ambao wamevunja mfupa wa paja, amevunja mfupa wa chini au tibia, ama amepata sehemu nyingine. Lakini tafiti zinaonyesha kwamba watu wengi wanaotumia pikipiki kama hakuvaa helmet akipata ajali ni wachache sana ambao wanatoka eneo la ajali wakiwa wazima. Kwa inawezekana hiyo ndio inayotupelekea kwamba tunapata wachache sana wenye majeraha kwenye kichwa, kwa sababu wengi hufia eneo la ajali, sababu anapata majeraha makubwa sana kwenye kichwa ambayo hayampi nafasi hata ya kufika hospitali. Tafiti nyingi zimefanyika zinaonyesha kwamba huo ndio ukweli, na ndio maana inasisitizwa sana kwamba unatakiwa uvae helmet ambayo ni sawa sawa, kwa sababu kuna helmet zingine ambayo watu ukiibamiza tu hivi inavunjika, bado ile ukivaa ukipata mshtuko mkubwa helmet yenyewe inapasuka, kwa ule mshtuko unakuta umeingia kwenye ubongo. Kwa bado hao ni wagonjwa ambao tunawapoteza kwenye eneo la ajali.
Kuna tetesi kubwa ambayo Watanzania wengi tuseme kwa ujumla wamekuwa na mawazo au yamekuwa yakielekezwa malalamiko mengi katika taasisi hii ya MOI kwamba wagonjwa wengi wakifika hapa, wengi wakiwa wamevunjika sehemu za miili yao, viungo tuseme mikono, miguu, au sehemu ambazo zinatakiwa zinaweza kukatwa, basi taasisi hii hukimbilia kumkata mgonjwa huyu mkono, mguu au chochote kile, alimradi tu wamemaliza kazi yao. Tuhuma hizi zimeelekezwa katika taasisi hii ya MOI kwa muda mrefu. Je, Dr. Haonga ana lipi la kusema?
Mimi nafikiri haya ni mapokeo ambayo Watanzania imekuwa ni kasumba yetu. Tunapenda mno vitu vya kusikia na sio kuelezea vitu vya kuona. Katika matibabu ya mtu aliyevunjika, kwanza kuna mivunjiko ya aina nyingi. Kuna ule mvunjiko ambao mfupa haujatoka nje. Hakuna mtu yeyote atakayeweza kukukata mguu kama ule mvunjiko haukuathiri mishipa ya damu na mishipa ya fahamu. Lakini uko mvunjiko ambao mfupa umetoka nje. Fikiria mtu ambaye amegongwa, amevunjika, mfupa umeenda umekita kwenye udongo, na wakati huo huo mishipa ya fahamu na mishipa ya damu imeharibika. Alafu hiyo ajali imetokea Bagamoyo kwa mfano asubuhi. Then wamtoe mgonjwa Bagamoyo, waje amlete Moi, imeshafika saa 12 jioni. Hata nchi za wenzetu ambazo huduma za afya ziko juu sana, bado uwezo wa kusema kwamba mtu anaweza akaenda akatengeneza mishipa ya damu na mishipa ya fahamu baada ya masaa 8 kupita ni mdogo sana. Na ile hatari ya mtu kupata maambukizi ya wadudu ambao kwa mfano amewapata kutoka kwenye udongo, ambao wakianza kuingia kwenye sehemu ya kidonda wanapanda haraka sana, kiasi kwamba kama hatua za matibabu ya kiupasuaji hazikuchukuliwa mapema, huyo mgonjwa hayo maambukizi yatamuua. Kwa hiyo kukata mguu si kumkomesha mtu, lakini ni njia mojawapo ya matibabu, hasa pale ambapo anahitajika kuokoa maisha, kwamba huu mguu wa mtu aliyevunjika umeharibika sana na hakuna namna nyingine yoyote ya kuweza kuokoa huu mguu. Tusipouokoa, haya maambukizi, hii infection ambayo mgonjwa ameipata inahatarisha zaidi maisha yake. Kwa hiyo tiba pekee iliyopo hata kwa nchi za wenzetu walikoendelea huko, tiba pekee iliyopo ni kuondoa ule mguu sehemu ile iliyoharibika kwa ajili ya kuokoa maisha. Kwa hiyo hakuna, sidhani kama kuna daktari ambaye anaamua tu mtu kavunjika kidole akukate mguu juu ya paja. Hapana. Na sheria zinazolinda practice kwa ujumla, ikisikika hiyo daktari kama anatakiwa kufutiwa cheti, na sidhani kama hayo mambo yanafanyika, lakini tu ni mapokeo ambayo watu huko mitaani, labda mtu mmoja alisema, unajua mimi nilienda Moi na mguu nimevunjika kidogo nika. Sasa uelewa wa mtu kusema umevunjika kidogo na unapokuja kuangalia uhalisia wenyewe wa ule mvunjiko unakuta ni tofauti na mtu anavyoona. Kwa imekuwa hiyo, lakini bado tunawashauri kwamba mbali ya kuwashauri kwamba waendeshe vitu vya moto kwa tahadhari, wafuate sheria za barabara, lakini wanapokuja hospitali wasikilize vizuri sana ushauri wa madaktari wanavyoambia, kwa sababu hakuna daktari anayepasua bila mgonjwa kukubali. Kuna fomu inaitwa consent form, lazima mgonjwa asaini kwa kile ambacho anaenda kutibiwa. Kwa anaambiwa mguu wako umeharibika kiasi hiki na matibabu ambayo tunakwenda kuyafanya ni kwenda kuondoa mguu. Kwa mgonjwa inabidi akubali na anaweka saini, ndicho hicho tunachofanya. Lakini wako wagonjwa ambao unakwenda kwenye chumba cha upasuaji, wakati umeshafungua mle ndani unakuta huu mguu kumbe umeharibika kiasi kwamba hauwezi kuokoa. Lakini kwenye ile consent form imeelezwa clearly kwamba mgonjwa atasign na inaeleza kwamba kuna vitu vingine ambavyo wakati umeshapewa dawa ya usingizi umelala, daktari anakuja kugundua kwamba Anahitaji kufanya matibabu zaidi ya yale ambayo alikuwa amekueleza mwanzo. Kama inaonekana kwamba operation hiyo itapelekea kukatwa mguu wakati wewe uko kwenye usingizi, ile consent imetoa ilo angalizo kwamba mgonjwa anaelezwa kwamba kuna matibabu mengine ambayo tunaweza tukayakuta kwamba yanahitajika kufanyika wakati umeshalala kwenye chumba cha upasuaji. Sasa kama mgonjwa kama huyo akiamka asubuhi akikuta hana mguu, nafikiri labda ndo watu ambao wanasema nilienda na maumivu kidogo tu nikakuta mguu wangu nimeondolewa. Lakini mimi nafikiri ni uelewa tu ambao labda sisi wenyewe kwenye sekta ya afya hatujatoa mafunzo ya kutosha, rahisi rahisi tu kwa wananchi kuelewa. Lakini kitu kimoja ni lazima tuelewe kwamba kwa wale ambao wanakuja na majeraha, iwe ya pikipiki, iwe ya kuanguka kwenye mti, ameng'atwa na mamba, ameng'atwa na kiboko, ameanguka kwenye mnazi, kama una jeraha ambalo linapelekea kwamba kiungo chako hakiwezi kuokolewa, kukatwa ni mojawapo ya matibabu.
Mtazamaji wa Channel 10, kipindi ni Mimi na Tanzania, na tuko katika taasisi ya MOI, taasisi ya upasuaji hapa Muhimbili hospitali mkoa wa Dar es Salaam, na tuko na Dr. Billy anaendelea kutuelezea. Je, anatuambia nini kuhusu tafiti walizonazo za haraka haraka tu, angalau kwa siku wanapokea majeruhi wangapi, na majeruhi hao wanakuwa wanatokea maeneo gani sana, na sababu kubwa inakuwa ni nini ya ajali hizo, na sehemu kubwa ya miili yao inayoumia ni wapi, miguu, mikono, na kwa nini inakuwa hivyo? Tumsikilize Dr. Haonga.
Tafiti ambazo bado zinaendelea hapa bado hazijafika kuweza kuja na namba kamili, lakini nafikiri hatupungui wagonjwa 8-10 kwa siku. Yeah. Hiyo ndo namba ndogo. Hatupungui wagonjwa 8-10. Zimefika ni hospitali yetu imekuwa ni kawaida, hatulali. Kwa maana kwamba tunaingia asubuhi, wale ambao walikuwepo usiku wamelala macho kwa kufanya upasuaji wa aina mbalimbali, na hawa wanaoingia mchana wataendelea na upasuaji mchana wote, na wale watakaoingia usiku tena wataendelea na upasuaji usiku wote, hawalali. Miaka mitatu minne hii kitu ilikuwa haipo kwenye taasisi, lakini sasa hivi tunaliona hilo. Ni wingi wa watu Dar es Salaam, ni wingi wa vitu vya moto ambavyo vinatumika hasa pikipiki. Nafikiri vyote vinachangia kwa pamoja. Majeraha nafikiri yanalingana. Ukichukua dereva wa pikipiki na abiria wake, wale ambao wanafika hospitali majeraha yanalingana. Mfano nikupe mfano mmoja ambao ndio ulianza kutushtua sisi hapa juu ya watumiaji wa pikipiki. Kuna mtu ambaye alimpakia mchumba wake kwenye pikipiki, nafikiri maeneo ya Kigamboni, wakagongwa na gari kupitia ubavuni. Kwa wote wakapata maumivu mabaya sana kwenye mguu, nafikiri ulikuwa ni mguu wa kushoto kama sikosei. Kwa tukajikuta dereva na abiria wote wamekatwa mguu wa kushoto sehemu ile ile, kwa sababu aligongwa level sawa. Hata huku kwenye kuanguka na kwenyewe ni hivyo hivyo. Wale ambao kama dereva hakuvaa helmet na abiria hakuvaa helmet, wanapopata ule mshtuko, wale ambao wanapata majeraha ya kichwa, bado abiria na madereva wote hawafiki hospitali wakiwa wazima. Wengi wanakuwa wameshapoteza maisha.
Watazamaji wa Channel 10, tunaendelea ni katika taasisi ya MOI, na Dr. Haonga ana lipi basi la kutuambia kuhusu wale majeruhi wanaopata ajali na kuletwa katika taasisi hii kwa ajili ya operation, wanakatwa viungo. Wale wanaokatwa viungo kwa sababu wanatakiwa wakatwe viungo, wanatakiwa wapatiwe viungo vingine kusudi waendelee maisha yao. Kama umekatwa mguu unahitaji mguu, kama ni mkono basi unahitaji mkono, kiungo ambacho kinapatikana, kiungo bandia tuseme. Dr. Haonga ana lipi la kutueleza? Wanapatiwa bure kiasi gani cha malipo wanacholipa? Serikali inachangiaje katika kumsaidia Mtanzania, haswa wale ambao wanapata ajali wakiwa wamebebwa katika pikipiki?
Kwanza ni lazima tujue kwamba hivi viungo bandia vina gharama kubwa sana. Vina gharama kwenye vile vifaa ambavyo vinatumika kwenye kutengeneza kiungo bandia. Kwa mfano, kama mtu amekatwa mguu chini ya goti, viko viungo bandia vya aina nyingi ambavyo unaweza ukatengeneza. Nafikiri kuna watu wameona kwenye TV yule South Africa ambaye amekatwa miguu yote miwili, ametengenezewa vile viungo vya bandia mpaka anakimbia mita 100 na anawashinda watu wenye miguu yao yote miwili. Lakini kwa sababu wenzetu wana uwezo na vile ni viungo ambavyo vina gharama ya juu sana. Hivi vya kwetu ambavyo tunatengeneza ni vya kumsaidia mtu kuweza kutembea kutoka hatua moja mpaka nyingine bila kutegemea mtu wa pili, lakini bado vina gharama kubwa. Kwa Kwa uchumi wa nchi yetu kusema kwamba eti tutakuwa na uwezo wa kumwekea kila mtu kiungo cha bandia bure, labda nisisemee serikali, sidhani kama inawezekana. Kwa hiyo watu wanatakiwa kuchangia kidogo kwa hicho kiasi ambacho wanachangia, lakini kwa wale ambao amekatwa mguu na ile sehemu aliyokatwa imepona, anastahili kupata kiungo cha bandia. Hapa kwenye taasisi kuna kitengo ambacho kinashughulikia hiyo viungo bandia. Pale vifaa vinapokuwepo watu wanapata, na wako wagonjwa wengi tu ambao wametengenezewa kuanzia miguu, chini ya goti, miguu, baada ya goti, mkono. Inawasaidia kwa shughuli zao kwa kweli. Na wale ambao haiwezekani, anapewa either baiskeli, kile kiti chenye matairi kumsaidia kutembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Wapenzi watazamaji, kabla ya kumsikia mmoja wa majeruhi wa ajali ya pikipiki Bwana Dickson, tunataka tumsikie Dr. Haonga ana lipi la kusema kuhusu sheria zinazowekwa na polisi. Pamoja na kwamba yeye ni daktari, lakini tunaamini wazi kwamba vile vile anaweza akatupa mchango mzuri. Ni kitu gani labda ambacho kinafanyika? Ni sheria hazina msumeno? Je, ni sheria zinazowekwa hazifanyi kazi? Tunaziita sheria butu. Elimu kwa waendesha pikipiki, elimu kwa wenye pikipiki, maanake waendesha pikipiki sio wote ndio wamiliki, na elimu kwa watumiaji wa vyombo hivi, tuseme abiria, mimi na wewe unaipanda katika pikipiki hii, tunaelimishwa vya kutosha? Ajali hii tunajua maana yake nini? Unavyoanguka unapata ajali ile, wewe una umuhimu gani katika jamii hii na jinsi gani unaweza ukasaidiwa? Dr. Haonga atuambie, na tutamsikia Dickson ambaye ni mgonjwa amepata ajali hii na ana lipi la kutuambia.
Nafikiri swala la sheria zilizowekwa za barabarani, kuvaa helmet, kufunga mkanda, sidhani kama ni swala la polisi peke yake. Nafikiri inatakiwa kuangaliwa judiciary yote kwa ujumla wake. Kwa mfano, polisi amemkamata mtu hakufunga mkanda. Sheria inasemaje kwamba anatakiwa afungwe miezi miwili ama anatakiwa afungwe mwaka mmoja? Akipelekwa mahakamani anafungwa? Mtu ametembea bila helmet, polisi kamkamata. Kamkamata vizuri, anampeleka, anatakiwa apelekwe mahakamani. Je, kuna hiyo njia ya kusema kama kweli imethibitika ametembea bila helmet afungwe miaka 5? Nafikiri sasa ule ulaini wa zile hukumu zinazotolewa ndizo upande mwingine zinasababisha watu wanakuwa hawajali sana. Ama ukigonga mtu kafa kimakusudi tu, ama umesababisha ajali watu wakafa kimakusudi tu, hukumu inasemaje? Hukumu iliyopo ni kwamba unafungwa miezi miwili ama unalipa faini ya 150,000. Vitu vingine ni rahisi sana watu kuendelea kufanya makosa. Ndio maana nasema kwamba judiciary kwa ukubwa wake inatakiwa iangalie katika mambo haya ya sheria za barabarani zinavyotekelezwa, zinatekelezwa. Nafikiri nchi za wenzetu ni wakali sana. Ukisababisha ajali, ukinyang'anywa license, wakisema kwamba hutaendesha, huendeshi maisha yako yote. Lakini sisi hapa kwa watu wengi tu anagonga leo ananyang'anywa license, kesho anatoka na license nyingine. Kwa ni mapungufu mengi sana ambayo yanatakiwa kurekebishwa kwenye sheria za na wale ambao wanasimamia sheria, sio polisi peke yao. Hiyo moja. Lakini samahani, nafikiri pia si kukamata tu, elimu ni muhimu sana. Sasa shida inakuja, hii elimu tunaifikisheje kwa Watanzania wote waweze kuelewa kufuata sheria za barabarani na kutumia utumiaji wa vyombo vya moto. Nafikiri kuna wakati mwingine unapanda kwenye basi unasikia abiria ndo anayemwambia dereva kimbiza, tunataka kuwahi. Kwa hiyo yote haya yanaleta ugumu. Ndio maana elimu ni muhimu sana. Ndio maana kwenye mambo haya ya injuries kwa ujumla, kinga ni ngumu kidogo namna kuifanya kwa sababu ya watu wengi wanaotakiwa kushiriki kwenye hilo. Wanatakiwa washiriki polisi, washiriki mahakama, washiriki na wananchi wenyewe kwa ujumla wao washiriki kwenye hilo, kuelewa kwamba ajali zinaua, ajali zinasababisha vilema vya kudumu. Nafikiri tafiti zinaanza kuonyesha sasa hivi kwamba ukichukua dunia nzima, inawezekana kabisa watu wanaokufa na watu wanaobaki na vilema vya kudumu kutokana na ajali ni wengi kuliko watu wanaokufa kwa malaria, kwa TB na ukimwi ukiwajumlisha pamoja. Lakini havijaanza kuzungumzwa labda kwa sababu hakuna hela nyingi, ndio maana watu hawasemisemi sana.